بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447، katika darsa ya risala Fusulun fi Siyami wat-Tarawih waz-Zaka بفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulizungumzia utangulizi wa risala hii, na leo insha Allah taala taanza na الفصل الأول في حكم الصيام. قال رحمه الله تعالى: صيام رمضان فريضة ثابتة بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. فصل ya kwanza azungumzia الإمام ابن عثيمين رحمه الله تعالى kuhusu hukmu ya somo ya mwezi wa Ramadhan. Asema siyamu Ramadhan fariidatun thabitatun bikitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam wa ijma'i almuslimin. Funga ya mwezi wa Ramadhan ni faradhi iliyothibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na ijma' ya Waislamu. Waislamu hawakhtalifiani kuwa kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. وهذا محل الشاهد، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Hizi aya za Suratul Baqara insha Allah Taala tutaziwekea majlis tuzieleze biidhnillah Taala. Lakini hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah Taala amekusudia katika kuziorodhesha hizi aya kutoa dalili ya uwajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhan. Na uwajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhan, mwanzo masahaba walipewa khiari baina ya kufunga au kulisha maskini. Kwa hiyo wakawa anayetaka kufunga atafunga, na anayetaka kula mchana wa Ramadhani ana ruhusa ya kula na afya yake, lakini akila atalisha maskini mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, wa antasumu khairul lakum, lakini kufunga kwenu ni bora zaidi kwenu nyinyi kuliko kula na kulisha maskini. Kisha ikashuka aya ikafuta hii hukumu ya khiari baina ya kula na kulisha maskini au kufunga. Ikateremshwa aya, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hapa ikawa ni fardhu ain. Asiyam ikawa sasa ni fardhu kwa kila mmoja, ni wajib kufunga, hana khiari ya kulisha maskini. Isipokuwa ikaja ile hukumu ambayo bado imebaki pale pale, Allah subhanahu wa ta'ala sema waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye utamuingilia mwezi wa Ramadhani akiwa mgonjwa, na haya tutaeleza, au katika safari, basi ana ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani, kisha atalipa baada ya Ramadhani kwa idadi ya ile masiku aliyoacha. Kwa mahallu shahid, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ikawa sasa ni wajib juu ya kila mmoja kufunga, hana khiari. وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس. Dalili katika sunna juu ya wajibu wa saum ni maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Uislamu umejengewa nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Nguzo ya kwanza ni ya shahada, wa iqami as-sala wa ita'i az-zaka wa hajji al-baiti wa sawmi Ramadhan. Mahallu shahid wa sawmi Ramadhan, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika nguzo za Uislamu kufunga mwezi wa Ramadhani. Qala wa ajma'a almuslimuna ala faridati sawmi Ramadhan, kwa ijma' ya Uislamu kuwa ni faradhi kufunga mwezi wa Ramadhani. Faman ankara faridata sawmi Ramadhan fahuwa murtaddun kafirun. Kwa hiyo yoyote atakayekanusha faradhi ya kufunga mwezi wa Ramadhan, bimaana amekataa nguzo katika nguzo za Uislamu, kwa kufanya hivyo atakuwa amertadi na kutoka katika Uislamu. Yustatab, kiongozi atamwamrisha atubu, atamtaka atubie. Fa in taba, ikiwa atatubia ataachiliwa. Fa in taba wa aqarra bi faridatihi fadhaka, wa illa qutila kafiran. Kwa akitubia akarudi nyuma akasema kuwa ni wajibu kufunga, ataachiwa. La sivyo, bimaana akakakamana kubakia katika msimamo kuwa somu si faradhi, basi kiongozi wa Kiislamu ana haki ya kumuua kuwa huyu amertadi na kutoka katika Uislamu. Tayib. Kwa hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala azungumzia juu ya wajibu wa somu ya mwezi wa Ramadhani. Kwa kifupi tutasema kuwa somo Ramadhan ruknun min arkani al-Islam. Ifahamike kuwa kufunga mwezi wa Ramadhan ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wala yahillu lilmuslimi an yatruka siyamahu illa min udhrin. Haya maneno ninayozungumza hayako hapo kwenye kitabu. Kama una kalamu waweza kuandika. Si halali kwa Muislamu kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Faman taraka sawma Ramadhan au aftara fihi min ghairi udhrin shar'iyyin bal takasulan fahuwa ala khatarin adhim. Yoyote yule ambaye atawacha kufunga mwezi wa Ramadhan au akala baadhi ya michana ya Ramadhani bila ya udhuru wa kisheria, huyu yuko katika hatari kubwa mno. Waman tarakahu li'udhrin shar'iyyin, na yoyote mwenye kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani kwa udhuru wa kisheria, kalmarad wasafar, kama kwa mfano ni mgonjwa ama ni msafiri au mwanamke yuko katika ada yake ya mwezi, falwajibu alayhi qada'u ma aftarahu, basi ni wajibu juu yake kulipa yale masiku ambayo amekula katika mchana wa Ramadhani bil ijma'. Na hii ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala tuliyosoma hapa, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Na kwa kifupi Kulingana na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala hapa, anna man taraka as-sawma jahdan liwujubihi fahuwa kafirun bil ijma', mwenye kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kukataa uwajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani, huyo atakuwa amekufuru kwa ijma' ya wanawavyuoni, hakuna ikhtilafu katika hilo. Katika fatawa Lajna Daima wakizungumzia hukumu ya somo ya Ramadhani wasema al-lajnatu daima ni jopo la wanawavyuoni wakubwa katika nchi ya mamlaka. Kazi yao hawa wanawavyuoni ni kuwa uletewa maswali kisha wakakaa wakatoa majawabu kwa pamoja. Yajulikana ili jopo la wanawavyuoni kama al-lajnatu daima, na zile fatwa wanazozitoa zimekusanywa katika vitabu. Kisha kile kitabu cha Fatawa al-Lajna ad-Daima, ndani ya Fatawa al-Lajna ad-Daima kwenye mujallad wa 10 safha ya 143 wasema hivi: man taraka as-sawma jahdan liwujubihi fahuwa kafirun ijma'an, yoyote mwenye kuacha kufunga hali ya kuwa akanusha uwajibu wa saum, basi huyo ni kafir kwa ijma', hawakhtalifiani wanaovioni kuwa ametoka katika Uislamu. Waman tarakahu kasalan wa tahawunan, ama yule anayewacha kufunga kwa ajili ya uvivu au lile jambo akaliona nsahali kwake yeye kulifanya hivyo, fala yakfur, huyu mtu hatatoka katika Uislamu kwa sababu yuwakiri kuwa ni wajibu, lakini kwa uvivu wake hakufunga. Lakinahu ala khatarin kabir bitarkihi ruknan min arkani alislam mujma'an ala wujubihi, lakini mtu huyu yuko katika hatari kubwa kwa kuacha nguzo katika nguzo za Uislamu ambazo au nguzo ambayo wanawavyuoni wote wamekubaliana kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wayastahiqu al-uquba wat-ta'dib min wali al-amri bima yarda'uhu wa amthaluhu. طيب, ikiwa mtu hafungi mchana wa Ramadhani, akishikwa akiulizwa kuwa kwa nini wewe kufunga, asema mimi najua ni wajibu, lakini mvivu tu basi, sitaki kufunga tu, lakini najua kuwa ni wajibu. Hapa kiongozi wa Kiislamu ana haki ya kumwadabisha mtu kama huyu kwa adabu ambayo mwingine hatofanya mfano wake. Sasa yule kiongozi ndio atachagua amfanye nini. Bal dhahaba ba'dhu ahli al-ilmi ila takfirihi. Al-Lajna Daima wasema bali kuna baadhi ya wanaovyuoni wamefikia mpaka kusema hata huyu anayewacha kufunga Ramadhani kwa uvivu pia atatoka katika Uislamu, iyadhan billah. Wa alayhi qada'u ma tarakahu, ikiwa aliwacha mwezi mzima wa Ramadhani kisha baadaye akatubia, ni juu yake aulipe ule mwezi mzima aliouacha. Yule aliyeuacha kwa uvivu itamlazimu alipe kila siku aliyokula mchana wa Ramadhani, ma'a taubati ila Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo kiovu kile alichokifanya. Hii ni katika fatawa ya Lajna Daima. Kwa hivyo si jambo sahali mtu kuacha kufunga mchana wa mwezi wa Ramadhani akala kwa uvivu akaona ni jambo dogo, bali ni dhambi katika madhambi makubwa sana mtu kula katika mchana wa Ramadhani bila ya udhuru wa kisheria. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: وفرض صوم رمضان في السنة الثانية من الهجرة، فصام رسول الله صلى الله عليه وسلم 9 رمضانات، والصوم فريضة على كل مسلم بالغ عاقل. صوم ya kufunga mwezi wa Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili baada ya hijra, baada ya Mtume sallallahu kugura kutoka Makka kwenda Madina. Mwaka wa kwanza Mwaka wa pili wakafaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9 Ramadhanat. Kwa idadi ya Ramadhani alizozifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 9. Kuanzia hiyo ya mwaka wa pili mpaka kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga Ramadhani 9. Kisha hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akataja masala mengine muhimu sana, ni shurut wujubi saum, masharti ya kuwajibika mtu kufunga. Akasema wasawmu fariidhatun ala kulli muslimin balighin aqilin, na saumu ni faradhi juu ya kila Muislamu ambaye ni baligh, amebalighi, tena aqil, ana akili timamu. Na hapa nitataja masharti ambayo yakikamilika kwa Muislamu itakuwa ni wajib juu yake yeye kufunga mwezi wa Ramadhani. Sharti la kwanza, an yakuna musliman, awe ni Muislamu. Ndio hapa akasema ala kulli muslimin. Kwa sharti la kwanza an yakuna musliman, fa kharaja al-kafir. Kwa hapa ametoka kafiri. Kafiri haambiwi kuwa funga, kwa sababu hata akifunga ile somo ya Ramadhani haikubaliwi kwake yeye, kwa sababu hana imani, si Muislamu. Falkafiru la yalzamuhu as-sawmu wala yasihhu, wa idha aslama lam yu'mar biqada'ihi. Kwa hiyo kafiri haamrishi kufunga, sababu hata akifunga pia haisihi kwake ile somo. Na anaposilimu haamrishwi kufunga zile siku alizoziwacha katika ile miaka ambayo alikuwa si Muislamu, bali ataanza ukurasa mpya. والدليل على ذلك قوله تعالى وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله. Kwa kile kilichozuia kukubaliwa zile sadaka wanazozitoa kufar ni kwa sababu wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wanawavyoni wasema fa idha kanat an-nafaqatu wa naf'uha muta'addin, ikiwa hili jambo la kutoa sadaka ambalo manufaa yake yaenea kwa watu wengi, la tuqbalu minhum likufrihim, amali hii haikubaliwi kwa wao kwa sababu ya ukafiri waliokuwa nao. Falibadatu alkhassatu min babi aula, basi zile ibada ambazo zamhusu yeye ni aula zaidi kukataliwa. Kwa mfano mtu katika kufar akawa yuwasaidia mayatima, awasaidia maskini, haya yote anayoyafanya katika kheri Allah yuamlipa hapa hapa duniani, lakini kesho akhira hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichozuia yeye kutokubaliwa amali yake nini? Ni kumkufuru Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na tumesema kuwa halipi anaposilimu zile somo alizoziwacha huko nyuma, sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale waliokufuru, ikiwa mtakomeka na kufuru yenu mkarudi katika Uislamu au mkaufuata Uislamu, yughfar lahum ma qad salaf, yale yote yaliyokuwa kule nyuma Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Kwa hivyo sharti la kwanza la saum ni wajib yule mwenye kufunga awe ni Muislamu, an yakuna musliman. Sharti la pili ametaja hapa ala kulli muslimin balighin aqil, ay an yakuna mukallafan, والمكلف هو البالغ العاقل, awe ni mtu ambaye tayari amefika umri wa kukalifishwa ibada, wa kulazimishwa kufanya ibada. Na mukallaf ni kila mwenye akili timamu aliyebaleghe, li'annahu la taklifa ma'a as-sighar, kwa Kwa sababu hakuna taklif kwa mtoto mdogo ambaye hajafika umri wa kubalighi. Kadhalika wala taklifa ma'a aljunun, mtu akiwa hana akili timamu pia si mukallaf, haambiwi wala haamrishwi kufanya ibada sababu akili yake si timamu. Wanawavyuoni wasema yahsulu albulugh biwahidin min umurin thalatha, na hupatikana kubaleghe kwa moja katika mambo matatu. Likipatikana moja katika haya matatu, ataambiwa kuwa huyu mtu amebaleghe. Nitayaorodhesha haya, nikimaliza nitauliza wale wenye kusinzia. Mmoja mmoja atataja jambo la kwanza, wewe la pili, wewe la tatu. Wale wenye kusinzia tuamke. Jambo la kwanza, imma an yutimma al-insanu 15 sana, akitimiza mtu miaka 15, akifika umri wa miaka 15, wanaoviona wasema tayari huyu ni mukallaf, ashabaleghe. Akifika umri wa miaka 15, an yutimma al-insanu 15 sana. Alama ya pili, an yumbita al-ana wa huwa ash-sha'ru al-khashin alladhi yakunu 'inda al-qubul, awe ataota zile nywele zinazokuwa katika sehemu ya mbele. Na hapa hii ni alama pia katika alama za kubaleghe wanaohitaji wanaovyuoni. Alama ya tatu, an yunzila almani biladhatin sawa'un kana dhalika bihtilamin au biyaqdatin, atokwe na manii kwa ladha, iwe sawa kwenye ndoto au akiwa macho. Hizi alama tatu zikipatikana au ikipatikana moja katika hizi tatu, ataambiwa kijana kuwa huyu tayari ashabaleghe. Kuna alama ya nne ambayo yamhusu mtoto wa kike. Watazidu almar'atu amran rabi'an, kwa mtoto wa kike kuna jambo la nne la ziada, wa huwa alhaid, kupatwa na ada ya mwezi. Fa idha hadat almar'atu balaghat, mwanamke akipata ada yake ya mwezi huyu tayari ashabaleghe, hata ikiwa ni katika miaka 9 ama 10. Mtoto wa kike akipatwa na ada ya mwezi hata akiwa ni mdogo kiumri, ana miaka 9 amepatwa na ada ya mwezi, ana miaka 10, 11, kabla hajafika miaka 15, yule mtoto wa kike aisabika tayari ashabaleghe. Na hapa ndio utapata jambo ambalo wengi katika wazazi twazembea. Yawezekana kwa yule mtoto wa kike amebaleghe akiwa mdogo, akawa amonia huruma katika yale mambo ambayo ni faradhi juu yake kuyafanya, asijue kuwa kuanzia pale yule mtoto wa kike ameanza kuhesabiwa na kukalifishwa kisheria kuwa ni wajibu juu yake kutekeleza zile ibada alizowajibishwa kuzitekeleza. Kwa hiyo kwa mfano akapatwa na ada ya mwezi akiwa na miaka 10, ni wajibu juu yake yule mtoto wa kike kufunga mwezi wa Ramadhani. Si kuwa wamzoesha, ishakuwa khalas ni mukallafa. Ataulizwa kwa yale masiku aliyoyawacha ya mchana wa Ramadhani bila ya udhuru wa kisheria. Kwa tumeyataja ya mangapi? Matatu wapi bwana? Manne. La kwanza, an yakuna musliman. Ahsant. Sharti la pili, an yakuna balighan mukallafan. Jazakallahu khairan. Ama sharti mawili. الشرط الثالث أن يكون قادرا. Sharti la tatu ni kuwa awe ana uwezo wa kufunga. Ay alqadiru ala as-sawm, yastati'u an yasuma bila mashaqqa, bimaana yuwaweza kufunga bila ya kupata mashaka na matatizo na dhiki. Fa in kana ghayra qadirin fala sawma alayhi, ikiwa hawezi kufunga basi huyu halazimishwi kisheria kufunga. Lakini hapa yatakatufahamu vizuri sana, yanqasimu Al-ajzu yanqasimu ila qismain. Kule mtu kutoweza kufunga kumegawanyika katika vigawanyo vingapi? Viwili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, an yakuna ajzuhu ani as-sawmi mustamirran daiman, iwe kule kutoweza kwake kufunga ni jambo lenye kuendelea. Kalkabiri, kwa mfano mzee, mzee sana hawezi kufunga, hutarajii kuwa iko siku yule mzee atarudi kuwa kijana afunge. Kila miaka ikienda ndio iwazidi kuwa dhaifu. Kwa ni kitu ambacho hakirudi nyuma, kitaendelea. Walmarid maradan la yurja bur'uhu, na yule mwenye maradhi ambayo maradhi yale hayatarajiwi kupona. Kuna baadhi ya maradhi ambayo mshika mtu hayatarajiwi kupona. Washafi Allah subhanahu wa ta'ala, yawezekana akapona, tuseme kuwa haiwezekani, lakini mara nyingi wajua maradhi haya ni yenye kuendelea katika maisha yake. Fahadha yut'imu an kulli yawmin miskinan, mtu aliye na sifa hii ya kuwa uwezo wake haupati, maisha yake yuko katika hali kama hii, basi huyu sheria yamwamrisha alishe katika kila siku moja anayokula ya mwezi wa Ramadhani maskini mmoja, yatosheleza, na haamrishi kufunga. Alqismu athani, kigawanyo cha pili cha ajz, alajzu alladhi yurja zawaluhu, ni mtu kuwa kweli hana uwezo wa kufunga, lakini atarajiwa kuwa kile kizuizi kinachomzuia yeye kufunga kitamuondokea. Bimaana itafikia wakati kile kizuizi kitaondoka, ataendelea kuwa na afya yake na kurudi sawa sawa. Wa huwa al-ajzu at-tari kamaradhin hadatha ala al-insan fi ayami as-sawm. Tuchukulie mfano wa maradhi ya malaria, afana Allah wa iyyakum. Afunga wiki ya kwanza ya Ramadhan akapatwa na malaria, yale maradhi yakamzidi, ikawa ni lazima ale dawa katika mchana wa Ramadhani, na hana nguvu ya kufunga. Haya maradhi tutarajia kuwa baada ya muda atafanya nini? Yatamuondokea. Kwa huyu sheria imempa ruhusa ya kula katika yale masiku ambayo ni mgonjwa. Kwa ikiwa amepatwa na maradhi katikati, wakana yashuqu alayhi an yasum, fahadha yuftiru wa yaqdi yawman makanahu, huyu amepewa ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani kisha atalipa baada ya Ramadhani kila siku moja aliyoiacha. Kwa hivyo hili sharti ni muhimu sana lieleweke, an yakuna qadiran, awe ana uwezo wa kufunga. Ikiwa hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi, tumetaja kuwa maradhi yako namna ngapi? Mbili. Kuna yale maradhi ambayo yaendelea hayatarajiwi kupona, hapa sheria imemruhusu alishe maskini mmoja kila siku. Na kuna yale maradhi ambayo huja yakaondoka, haya itakuwa ameruhusiwa kula kisha atalipa katika kila siku aliyokula katika mchana wa Ramadhani. Hili ni sharti la tatu. Ashartu rabi' an yakuna muqiman. Sharti la nne, awe ni muqim. Na muqim ضد المسافر, bimaana awe si msafiri, yuko kule kule anakoishi. Kwa hiyo ikiwa mtu amesafiri, alladhi faraqa watanahu la yajibu alayhi as-sawm, yule ambaye amesafiri ametoka kwao akasafiri akaenda sehemu nyingine, huyu si wajibu kwake yeye kufunga. Wa alayhi alqada, lakini juu yake alipe katika kila siku moja atakayokula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Qala ta'ala, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. وقد أجمع العلماء أنه يجوز للمسافر الفطر. Kwa ijmaa ya wanaovyuoni kuwa msafiri yajuzu kwake yeye kula mchana wa Ramadhani hata ile safari ikiwa ni sahali namna gani. Tuelewane hapa, sababu kuna watu hutia akili katika sheria, akili yake aiweka katika sheria ya Allah.
Asema kwa mfano mimi nimesafiri kutoka Kenya kwenda nchi nyingine. Ametoka Kenya kwa mfano akaenda Tanzania kwa ndege. Kutoka Mombasa akaruka kwa ndege mpaka Zanzibar. Dakika 45 ameingia Zanzibar kwa ndege. Lau kama angetumia basi kwa mfano, ingembidi atoke hapa afike kule Dar es Salaam, apande boti aende zake Zanzibar, safari ndefu. Lakini kwa ndege dakika 45, kisha useme dakika 45 tu, hai haifai kula hii. Hiyo mfikira yako wewe. Sheria imempa ruhusa ya kula. Sasa ikiwa yeye akasema kwa sababu safari yangu ni sahali, mimi nitafunga, sawa, waweza kufunga, na hizo ahwal tutazieleza, lakini huna ruhusa wewe ya kumkataza. Tuseme mwenyewe amesema mimi kwa sababu ni msafiri nitachukua hii ruhusa Allah alionipa, ni sadaqa, Allah subhanahu tasaddaqa bihi, nimeichukua hii sadaqa, hii ruhusa Allah amenipa, nitakula mchana huu. Maadamu ni msafiri, aitwa msafiri, sheria imemruhusu kula mchana wa Ramadhani. Na yule aliyetoa ruhusa Allah subhanahu wa ta'ala ya kula katika mchana wa Ramadhani alikuwa yuwajua kuwa kutakuja ndege, kutakuja magari, kutakuja treni, kutakuja kila kitu kitakachokuja subhanahu wa ta'ala. Na sheria ya Uislamu yabakia ila qiyami saa, haibadiliki, sheria ni ile ile. Kwa hiyo usimwambie yule anayesafiri kwa njia ambazo hachoki kuwa wewe hufai kula mchana wa Ramadhani, itakuwa umemkataza jambo ambalo sheria imemruhusu. Kwa mwache kwa khiari yake, akitaka kufunga atafunga, tutaeleza ni ipi bora. Na akitaka kula ule mchana wa Ramadhani, sheria imemruhusu maadamu ni msafiri. Nafikiri hapa atakuwa mmeeleweka. Taib, sasa kuna masala hapa. Hal al-afdal lilmusafiri an yasuma au an yuftira? Ni kipi bora zaidi kwa msafiri, afunge au ale mchana wa Ramadhani? Kipi katika hivi viwili ni bora? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kulieleza ile suala katika fatawa yake asema, amma al-afdaliyatu fa'ala at-tafsil at-tali, au katika sharh al-mumti' asema ule ubora katika hivi vitu viwili ni kwa tafsil inayofuata. Na hapa naomba mnisikilize makini sana. Kuna wakati yule msafiri ni bora kwake yeye kufunga, si wajibu, ni bora kwake yeye kufunga. Ikiwa ataamua kula, sheria haikumkataza, lakini kuna ule ubora kwake yeye. Alhalu alula, hali ya kwanza, idha kana sawmu walfitru sawaan, ikiwa kwa mfano kufunga kwake na kula kwake mchana wa Ramadhani ni sawa, bimaana anna sawma la yuathiru alayhi, bimaana hata akifunga haathiriki wala hapati uzito katika saumu yake. Asafiri kwa kutumia ndege kutoka sehemu moja mpaka nyingine, nusu saa atakuwa ashafika kule, kwa hapati tabu yeye kufunga. Fa fi hadhihi alhala yakunu as-sawmu afdal liladillati taliya, asema katika hali kama hii itakuwa kufunga kwake ni bora, pamoja na kuwa sheria imemruhusu kula, lakini bora kwake afunge kwa dalili zifuatazo. Akataja an Abi Darda radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadan fi harrin shadidin حتى إن كان أحدنا ليضع على رأسه من شدة الحر، لا يضع يده على رأسه من شدة الحر. Sema siku moja tulisafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni siku ya joto kali, jua kali, mpaka mmoja wetu alikuwa akiweka mkono wake juu ya kichwa kuzuia ule umoto wa jua namna linavyopiga. Wama fina saimun, na hakukuwepo hata mmoja katika sisi amefunga, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha, isipokuwa watu wawili peke yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawaha. Bila shaka Kwenye safari hii wana ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani, na haiwezekani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechagua kufunga isipokuwa amechagua kile ambacho ni bora kwake yeye, akafunga katika mchana ule wa Ramadhani wakiwa katika safari. Wengine wapata tabu katika kufunga, wamekula. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawaha wakawa wamefunga katika siku kama ile. Kwa hii ni dalili ya kuonyesha kuwa yajuzu kwa mtu kufunga hata katika safari ikiwa ile somo haimuathiri. Kisha akataja Sheikh Ibn Uthaymeen faida nne katika mtu kufunga akiwa katika safari ambayo haimuathiri katika somo yake. Faida ya kwanza, aliqtida'u bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwa anayefunga katika mchana wa Ramadhani ambao ni msafiri, safari ambayo haimuathiri, atakuwa amemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi tuliyosoma sasa hivi. Thaniyan, suhulatu as-sawmi ala al-insan, lianna al-insan idha sama ma'a an-nas kana ashal alayhi. Usahali wa kufunga kwa mtu, kwa sababu akifunga pamoja na wenzake wakati mmoja huwa ni sahali kwake yeye kuliko lau kama ataongojea Ramadhani ishe. Kwa mfano, yeye amefunga, mkewe yuwala, watoto wala, kidogo kuna uzito fulani kuwa peke yangu mimi nafunga bwana, lakini akiwa pamoja na wenzake katika wakati wa Ramadhan ya wasahali kwake yeye. Faida ya tatu, sur'atu ibra'i dhimmatihi. Sur'atu ibra'i dhimmatihi bimaana ile dhimma ya kufunga yamtoka kwenye shingo yake, ashamalizana na ibada ya somo, kuliko yule anayebakia bado adaiwa baada ya mwezi wa Ramadhani, ile dhimma imemshika kwenye shingo yake mpaka itekeleze. Kwa sur'atu ibra'i dhimmatihi. Faida ya nne asema yusadifu az-zaman al-fadil alladhi huwa shahr Ramadhan, atakuwa amepata ule wakati wa fadhila, kwa sababu kufunga somo katika mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko ile ile somo kuifunga nje ya mwezi wa Ramadhani. So mwezi wa Ramadhani una fadhila zaidi kuliko miezi mingine, kwa hiyo atakuwa amepata ile fadhila ya mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana wanaovioni wakasema kufunga kwake kwa huyu ambaye somo si nzito kwake yeye ni bora kuliko kula katika mchana wa Ramadhani katika safari ambayo haina uzito kwake yeye. Hii hali ya kwanza. Alhalu thania an yakuna alfitru arfaq bihi, iwe kule kula kwake ni sahali zaidi kwake yeye, ni bora na ni usahali kwake yeye na kuonea huruma mwili wake. Fahuna naqulu inna alfitra afdal. Sheikh asema katika hali kama hii tutasema kula kwake ni bora, bimaana apata uzito, lakini uzito ule si sana, lakini wapata uzito fulani akifunga katika safari. Katika hali kama hii ni bora ale ule mchana wa Ramadhani. Wa idha shaqqa alayhi ba'd ash-shay sara as-sawmu fi haqqihi makruhan, na ikiwa apata mashaka kiasi basi itakuwa somo kwake yeye ni makruh. Lianna irtikab al-mashaqqa ma'a wujud ar-rukhsa yush'iru bil-uduli an rukhsati Allah azza wa jalla, kwa sababu mtu kupata mashaka na uzito pamoja na kuwa Allah amempa rukhsa, hii yaonyesha kana kwamba yeye haitaki rukhsa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo sio sawa. Kwa hiyo aikubali ile rukhsa, ale ni bora, lakini akifunga somo yake ya sihi pamoja na ule uzito anaopata ambao si uzito wenye kuangamiza. Alhalu thalitha an yashqa alayhi mashaqqatan shadida ghair muhtamala, iwe katika safari yake ile akifunga atapata mashaka sana ambayo hawezi kustahamili. Fahuna yakunu as-sawmu fi haqqihi haraman, katika hali kama hii itakuwa ni haramu kwake yeye kufunga, kwa sababu ajiingiza katika maangamivu.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wala tulqu biaydikum ila tahluka, akatukataza sisi tujiingize katika maangamivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kutoka sahaba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, wa Mtume sallama ama al-fath, ule mwaka ule wa fathu Makka, ule ulikuwa katika fathu Makka, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan. Akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika sehemu inayojulikana kama Qura' al-Ghamim, fasama an-nas, watu walivyomuona Mtume sallam amefunga na wao pia wakafunga. Thumma daa biqadahin min ma'in farafa'ahu hatta nadhara an-nasu ilayhi thumma shariba. Mtume sallam alivyoona hali ya watu wengi kuwa wapata uzito kufunga, akachukua chombo cha maji akiwa juu ya ngamia wake, akanwa mbele ya watu wote wamuone kuwa yeye amefanya nini, amefungua. Pamoja na kuwa alikuwa yeye waweza, lakini kwa maslahi ya wale wengine wanaomuiga yeye, akanwa yale maji mbele yao ili wafungue wote. Faqila lahu ba'da dhalika inna ba'd an-nas qad sam. Mtume sana akaambiwa hata baada ya wewe kuna maji, kuna wengine bado wamekakamaa wamefunga hivyo hivyo, pamoja na kuwa wapata tabu, na ilikuwa ni safari ya jihad fi sabilillah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sana akasema ulaika al-usatu ulaika al-usah, hao wanaofanya hivyo wamefanya maasi, wamefanya maasi wanaofanya hivyo. Na katika riwaya nyingine faqila lahu inna an-nasa qad shaqqa alayhim as-siyam wa inma yanzuruna fima fa'alta. Alifuatwa Mtume sallam akaambiwa watu wamepata dhiki na saum, lakini wakutizama wewe unavyofanya, bimaana ukibakia katika saumu yako wao watabakia na mashaka unayoyapata, ukila na wao watakula. Fadaa biqadahin min ma'in ba'da al-'asr, Mtume sallam akaitisha chombo cha maji baada ya asri, kisha akanwa na wakafungua wale masahaba waliokuwa pale. Wale waliokataa akasema ulaika al-usa ulaika al-usa. Niye nikumbusha tukio lilitokea la Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Aliwahi kusafiri, ikawa wakati umekaribia sana wa maghrib, kama bado labda saa moja na nusu, masaa mawili baada al-asri, akaitisha maji kunwa, na nsafiri kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Sheikh bin Baz hakuwahi kusafiri nje ya mamlaka, akaitisha maji apewe. Wakamwambia shekhe, imebakia muda mfupi, masaa mawili au saa moja na nusu maghrib. Wasema akaitisha, nasema nipeni maji, akapewa akanwa. Na hii hakufanya isipokuwa ittiba'an linnabii sallallahu alaihi wasallam rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo hili jambo tuona Mtume sallam alifanya baada al-asr. Wallahi lau kama dini ingelikuwa watu watumia akili zao, ah jamaa salala baada al-asr bwana, si bado kidogo tu, hii haifai. La, maadamu wewe ni msafiri una ruhusa, sheria imekuruhusu kula mchana wa Ramadhani, na haswa ikiwa wapata tabu, haina haja ujitie dhiki. Ama ikiwa ile safari yako haina shida yote, una khiari. Hatukwambii kuwa ni haramu kufanya nini kula, si haramu kwako wewe kula, kwa una khiari ikiwa ile somo haikutii uzito baina ya kula na kuacha. Kwa hiyo hili ni sharti la ngapi? La nne, tumalizana nalo.